Hivi umewahi kujiuliza inakuwaje wimbo mmoja unakuwa na nguvu kubwa hivi mpaka unawavutia mastaa wakubwa kutoka lebo tofauti tofauti kuingia studio na kufanya remix zaidi ya moja? Sasa msanii Ibraah aliyekuwa msanii wa Konde Gang hapo zamani anapiga hatua kubwa sana na kuthibitisha kwamba ukiwa na ngoma kali hauhitaji kelele nyingi ili mradi utrend. Kutoka kwa remix ya Zuchu iliyokimbiza na kuvuka views zaidi ya milioni 1.4 mpaka remix mpya kabisa iliyodondosha jana usiku akiwa na Jay Melody. Sasa ungana nami kutoka mwanzo mpaka mwisho wa video hii, na leo tunaufukua ufundi uliojificha nyuma ya ngoma ya UHAKIKA ya msanii Ibraah. Karibu tena katika channel yako pendwa ya Bongo Lyrics Zone, channel pekee ambayo inakuletea updates zote za Tanzania na worldwide. Kama bado huja subscribe, basi huu ndio muda wako. Hakikisha una subscribe channel yetu, then una turn on notification ili mradi usipitwe na updates yoyote ambayo tutakuwa tukiposti kila siku. Tukirudi nyuma kidogo, miezi kama mitatu hivi kama sikosei, msanii Ibraah alitoa EP yake ya inayoitwa PM, ambayo wimbo wa UHAKIKA ulikuwa ni miongoni mwa nyimbo ambazo zimetoka kwenye EP. Sasa kwenye masikio ya mashabiki wengi, huu haukuwa tu wimbo wa kawaida, but ulikuwa ni wimbo uliorudisha heshima ya Ibraah kama mmoja wa waandishi na waimbaji wenye sauti ya kipekee sana hapa nchini Tanzania. Yaani ujumbe, melody na jinsi alivyouunda huu wimbo vilifanya uwe hit ya kimya kimya, lakini yenye mizizi mirefu sana sokoni na kuingiza mamilioni ya views YouTube. Na maajabu hayakuishia hapo. Hatua ya kwanza ya kupanua huu wimbo nilikuwa ni ile remix na msanii wa WCB, inamaanisha Zuchu. Yaani wimbo ulipotoka tu mitandao ililipuka kwa kasi sana. Zuchu aliingiza ladha yake na matokeo ya wimbo huu ukapata views zaidi ya milioni 1.4. Lakini kabla hata vumbi hili halijaisha vizuri, sasa jana msanii Ibraah amezidi kutushangaza sana. Rasmi usiku wa saa 1:30 ilitoka remix ya pili ya nyimbo hii hii ya UHAKIKA, ikiwa imempa nafasi mfalme mwingine wa melody, inamaanisha Jay Melody au Jay once again. Hii inatuonyesha kitu kimoja tu. Kama unavyofahamu wote, Zuchu na Jay Melody ni wasanii ambao wanachagua sana ngoma za kushirikishwa. Ili mastaa hawa waingie kwenye remix ya wimbo mmoja, inamaanisha UHAKIKA ina kitu cha kipekee sana ambacho hata wasanii wenzake hawawezi kukipinga. Na sasa tukifanya uchambuzi wa kitaalam na wa kisanaa, badala ya kukimbilia kutoa wimbo mpya, Ibraah anatunza uhai wa ngoma moja kubwa kwa kuipatia ladha tofauti tofauti. Maana nadhani mnaujua ukali wa Jay Melody, pia mnaujua ukali wa Zuchu. Alipoingia Zuchu kwenye remix ya UHAKIKA, Ibraah alipata mashabiki wa WCB na haswa haswa wanawake. Na pia hii nyimbo remix kutoka nyingine jana, na maanisha ya Jay Melody, inategemewa atateka wapenzi wote wa Melody na Bongo Flava ya mahaba. Maana siongee kwa ushabiki au vipi, nenda wewe pata muda isikilize remix hii ya UHAKIKA leo na Jay Melody, afu niambie Jay Melody kapita, maana da inashindwa kuelewa sababu ni moja ya ngoma kali sana kutoka, na mpaka sasa ina masaa 16, ina views takriban 138,000, na ambapo pia alitoa official video ya nyimbo yake ya UHAKIKA hiyo hiyo pia, ambayo mpaka sasa pia masaa 16, ambayo ina views 446,000. Naelewa? Sasa na swali kidogo kwa mtazamaji unaniangalia. Mnyororo huu wa remix ya UHAKIKA unaonekana bado haujatulia. Ngoma moja, sauti tofauti na msimuko ni ule ule. Sasa swali la msingi kwa wewe mwanafamilia wa Bongo Zone, baada ya kusikiliza, nenda kasikiliza nyimbo ya remix ya UHAKIKA aliyoimba na Jay Melody, alafu then rudi baada ya Zuchu na Jay Melody kuweka madini yao kwenye hii nyimbo ya UHAKIKA, wewe unadhani msanii gani mwingine anastahili kufanya remix ya tatu ya wimbo huu? Je, ni Marioo, Mbosso au Alikiba au tuseme Diamond Platnumz? Eh? Sasa dondosha komenti yako hapo chini unaambie msanii gani anafuata kwenye huu mnyororo.
Ni mimi mtangazaji wako Mtesa Visual na hii ni Bongo Zone, kipimo cha habari na uchambuzi sahihi. Hakikisha ume like, share na kusubscribe. Until the next video, ciao.